Ya Yesu. Ni kweli nimekuwa na ujuzi wangu, ni kweli mimi, lakini kwa sababu ya neno lako nitatii, nitaingia kilindini. Na unataka utii neno la Mungu uzame kilindini. Akasema kwa sababu ya neno lako, ijapokuwa ufahamu wangu umefika mwisho. Let me tell you, among your sisters you can become the best sister. Katikati ya jamii walio maskini, wewe ukitii neno la Mungu na kuingia kilindini, unaweza ibuka kuwa tajiri kwa jina la Yesu. Katikati ya watu wasioolewa, wewe ukikaa kilindini unaweza olewa kwa jina la Yesu. Katikati ya watu wanaokufa na presha, wewe ukikaa kilindini hautakufa na presha kwa jina la Yesu. Katikati ya watu ambao hawasomi, wewe ukikaa kilindini, wewe kwa neno la Mungu, wewe peke yako utasoma. Katikati ya watoto wako hawakuenda university, lakini kwa sababu ya neno la Mungu ukiamua kukaa kilindini, niliamua kukaa kilindini. Jana nikasema watu waliniambia fala, lakini nikakaa kilindini. Katika leo nikiingia kijijini na heshima. Siku nyingine nilikuwa naingia kijijini, sasa natembea tembea, kuna vile vyama vya wamama wenyewe wanachanga changa merry-go-round. Nikakuta wamama wa kijijini wamekaa, kasema wacha nikae. Sasa ilikuwa napita, sikutaka kuwasumbua, juu walikuwa wengi. Ambia mstari yule na wamama wote, sasa njoo tusalimie bwana, unajua. Haya, nikaenda pale nikamwambia shikamoo. Marhaba, tumesema tumekukaa tumekula kijijini. Ndio unajua wastani kila mara tunasema kwa hii kijiji tukitaka MCA